Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunamaliza wiki yetu, tunajiandaa kwa ajili ya Jumatatu. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na Samir. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani. Nataka kuzungumzia swala la msanii kuhit na kurun game. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhit na kurun game. Kurun game ni msanii ambaye ana uwezo wa kuteka decade kama miaka 10, anaendesha kwenye kila kitu, kwenye lifestyle, aina ya mziki, watu kumfuatilia, kuwa msanii mkubwa kwa ujumla kwenye game kwa muda fulani. Yaani watu wanatengeneza mziki, mara nyingine wanakuangalia wewe unafanya nini, lifestyle ya watu, watu kukuiga mpaka maisha yako kwenye upande wa mziki. Lakini unapokuja kwenye kuhiti, ni kwenye kutoa ngoma ambayo inafanya vizuri au kutoa album ambayo imefanya vizuri kwenye swala la kuhiti hapo. Sasa wasanii kuhiti wengi sana wameshawahi kuhiti, lakini wasanii kurun game wachache sana wamerun game ya muziki wa Bongo Flava. Wasanii wanne wa kiume ambao wameshawahi kurun game ya muziki wa Bongo Flava na msanii mmoja wa kike ambaye ameshawahi kurun hii game ya muziki wa Bongo Flava. Of course unajua wakongwe wa muziki wa Bongo Flava ambao akina Sugu, marapa, kwa sababu muziki wetu umeanza kwa kupitia rap, baadaye ndo wakaanza kuimba, wakaja kina Dully Sykes wakawa wanaimba. I think Dully Sykes ndo msanii wa kwanza kuimba kwenye muziki wa Bongo Flava, akawahamasisha watu wengi wakaingia kwenye kuimba, kwa sababu zamani Sugu ndo alianza kwenye masuala ya kurap huku nini. Sasa nataka nikumentionie wasanii ambao walishawahi kuirun game ya muziki wa Bongo Flava. Msanii wa kwanza ambaye ameshawahi kurun kuiendesha game ya mziki wa Bongo Flava, vijana wanaoingia kwenye mziki wanamtazama yeye. Wasanii ambao walikuwepo kwenye game pia walikuwa wanamuandafia, wanamuogopa kwamba jamaa akifanya chochote hali ya hewa inaharibika. Wa kwanza alikuwa anaitwa Mr Nice. TID waga anapenda kumuita Julius Mkenda, kupitia ngoma zake kama kina First Lady, Kikulacho, Fagilia, Kingasti. Msanii wa pili ambaye alishawahi kurun game ya mziki wa Bongo Flava alikuwa anaitwa Juma Nature Kiroboto. Juma Nature alikuwa na ngoma kama Hakuna Kulala, Staki Dem, akina Mzee wa Busara na akina Inspector Harun, Mtoto Idi, Mtoto Idi kazua balaa, Mtoto Idi kazua mikosi. Hivi nani ambaye alikuwa hajui ngoma za Juma Nature? Msanii wa tatu ambaye ameshawahi kurun mziki wa Bongo Flava ni Baisa Babylon Harris Samir Mr Blue. Huyu ndio msanii, I think ni msanii ambayo aliigwa. Hao wengine walikuwa ni kwenye mziki, lakini Baisa ni msanii pekee ambaye aliigwa na watu mpaka lifestyle, mpaka mavazi, mpaka ubisho, bling bling, macheni, nguo za kuvaa, mabwanga yale na nini. Mr Blue ndio msanii ambaye alikuwa anafuatiliwa na vijana wengi. Ndio msanii I think ambaye pia alikuja kuwafanya watu alikuja kuigeuza hip hop kuwa hip hop fulani hivi ya kimapenzi kupitia ngoma zake nyingi sana. Mapozi, Blue Blue, hivi nani ambaye hajui mapozi ya Mr Blue? Ngoma kama Pesa, Tabasamu, you understand? Hii mapozi kama nilivyokuambia, kuna nyimbo kama Baki na Mimi, you understand eh? Before ya kumtaja msanii namba 4, ila nimekutajia msanii wa kike ambaye alishawahi kurun game kwa wanawake, Lady Jaydee. Hii Tanzania hii hakuna msanii wa kike hata kumfikia tu, hata kumkaribia, ambaye alishawahi kufikia level ya Lady Jaydee kwenye kurun game ya muziki wa Bongo Flava. Hana kutajia wasanii ambao walishawahi kuirun game ya Bongo Flava, kufanya wanachotaka. Msanii wa mwisho mpaka sasa hivi, nataja kwa sasa hivi, ambaye alishawahi kuirun game ya muziki wa Bongo Flava ni Biggie. Ndio msanii ambaye sasa hivi kwa miaka 10 anairun hii game ya muziki wa Bongo Flava. Pia hakuna msanii mwenye mafanikio zaidi kama Biggie kwenye muziki wa Bongo Flava. I think muda wa Biggie umekuja muda sahihi sana, kwa sababu pia utandawazi umekuwa mkubwa. Utandawazi umekuwa mkubwa. Amekuja kufanya mapinduzi kwenye sehemu gani? Kwenye masuala ya cameramans, watu wengi walikuwa waamini kwenye masuala ya cameramans, kwenye managers, watu walikuwa waamini sana kwenye masuala ya managers, kwenye mabodyguard, watu walikuwa hawaamini kwenye mabodyguard, kwenye makolabo makubwa na kufanya vizuri, watu walikuwa bado hawajaamini pale.
Kwenye kufanya video zenye quality nzuri, kuonyesha maisha expensive, watu kutembea na mandege na ma private jet na nini. Yaani pia kwenye upande mwingine ambao Biggie amekuja kufanya mapinduzi kwenye masuala ya tuzo. Tulikuwa tunasikia zamani msanii ambaye alishawahi kuwini tuzo ya Channel O alikuwa Juma Nature Kiroboto. Biggie amekuja kuchukua tuzo nyingi sana in terms of tuzo, in terms of collaboration, in terms of shows ambazo amefanya nyingi sana nje. Kwa hiyo yeye alikuja kuwa msanii anaye run game kwenye kipindi sahihi, lakini sio tu kwenye kipindi sahihi, juhudi zake pia. I think Afrika Mashariki ndio msanii mwenye mafanikio zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava. Hao ndio wasanii ambao walishawahi kuirun game ya Bongo Flava. Alafu kuna wasanii ambao walihit kufikia level ya kurun game. Kwa mfano, Professor J, Feruz, Alikiba. Hao ni wasanii ambao walihiti wakafikia level ya kuirun game ya muziki wa Bongo Flava. I think Professor J wakati anahiti kulikuwa na Juma Nature Kiroboto. Ilikuwa ni ngumu sana kukaa juu ya Nature. Nature alikuwa na nguvu sana. Kama unavyoona wasanii sasa hivi wakifika sehemu watu wanawashangilia, ndio kipindi hicho Juma Nature. Akina Mr Nice ni watu miongoni mwa watu ambao walileta ugumu baadhi ya wasanii wasiweze kurun game ya muziki. Even akina Dully Sykes walihiti kufika level ya kurun game, lakini hawakufika kwenye kurun game ya muziki wa Bongo Flava. Ila ni wasanii wakubwa ambao walishawahi kuhiti mpaka kufikia level kama wanataka kurun, lakini kulikuwa na wasanii wakubwa sana ambao walikuwa na nguvu sana wao kushindwa kufikia kwenye hiyo level. Akina Feruz even album yake, ndio maana nimesema kwenye kurun inawezekana, kwenye kuhiti inawezekana ukahiti kwenye nyimbo au ukahiti kwenye album. Walikuja akina Alikiba kama nilivyosema. Alikiba amehiti mpaka kukaribia level ya kurun game, lakini shida ni kwamba upinzani uliokuja kumpa Alikiba, I think kutokufikia level ya kurun game ya muziki wa Bongo Flava ni uwepo wa Mr Blue, lakini pia wakati Mr Blue anamaliza maliza akaingia Biggie. Biggie pia alikuja kuwa challenge kubwa sana kwa Alikiba kufikia level ya kurun game ya muziki wa Bongo Flava. Biggie amerun kwenye njia nyingi sana. Nimetaja upande wa viewers, upande wa shows, upande wa mapinduzi kwenye upande wa digital, lakini pia Biggie mpaka lifestyle ya vijana wengi. Even hata akisuka tu unakuta vijana wengi wamesuka, wanaiga style yake ya kusuka. Ila kama Biggie alivyokuja kuanza kuchora matattoo kufanya nini, ni kama alikuja kusimilimisha yani kufanya kama kuwa na tattoo, kuwa na dread nini, rasta na vitu kama hivyo, yani ni kama fashion fulani yani. Yani ni fashion kwa vijana. Kwa hiyo kurun game ni mpaka kubadilisha lifestyle ya vijana wengi kwenye kuishi maisha ya kawaida. Ukubwa wa Mr Blue, ukubwa wa Juma Nature, ukubwa wa Mr Nice uliwanyima wasanii wengi sana kufika level ya kurun game ya muziki wa Bongo Flava. Akina AY, akina Mwana FA, akina nani, wale walihiti. Akina Ngwea, I think Ngwea pia ni msanii ambaye alifika level ya kutaka kurun game ya muziki wa Bongo Flava. Alihiti kufikia ile level. Alihiti msanii wa hip hop ambaye alihiti kufikia level ya kutaka kurun game ya muziki wa Bongo Flava mwingine ni Mangwea. Ukubwa wake, wasanii kumheshimu, lakini kufikia level ya kuchange mpaka lifestyle kama akina Baisa ilikuwa bado, alikuwa hajafika level hizo. Kwa wasanii ambao walihiti pia kuanzia miaka 2005, 2000 na ngapi, akina Malo, akina Zed Anto, akina Samu wa Ukweli ni wasanii ambao walishawahi kuhiti. Ndio maana nikwambia kwenye kuhiti wasanii wanahiti wengi. Wasanii wanahiti wengi, wamehiti. Even sasa hivi wasanii wanahiti, akina Marioo, akina Harmonize, hawa wanahiti. Ila still mpaka sasa hivi hakuna msanii ambaye amechukua kijiti kwa Biggie cha kurun game ya muziki wa Bongo Flava bado. Ndio maana nimesema huenda watakuja wasanii wengine ambao watakuja kuirun hii game, lakini sasa hivi anaye run hii game ni Biggie. Yaani Biggie ilifikia level anafanya anavyotaka kwa sababu ana power kweli. Ana power ya kurun game ya muziki wa Bongo Flava. Yaani Biggie huwezi kumcompare kwa wasanii wote ambao nimewataja, huwezi kumcompare in terms of viewers, in terms of shows, in terms of tuzo, video kuwa na quality, collaboration. Sehemu pekee ambayo unaweza ukamtaja Biggie ukamcompare na wengine ni kwenye kutoa hit song. Kwenye kutoa hit song hapo no doubt.
Wasanii wengi walitoa hit song, lakini inawezekana ukatoa hit song, lakini kuna vitu vingi ambavyo vitakubeba kuonekana wewe una run game. Hit song, wasanii wengi wametoa sana hit song. Kina Madi wametoa nani kamwaga pombe yangu, akina MB Dogg, wale ni wasanii ambao walifikia level ya kurani game ya muziki wa Bongo Flava, ila hawakurani, walihiti. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo watu kwenye kurani game. Ni sawasawa na kwenye mpira. Kwenye mpira wachezaji wengi sana wanacheza, wengi sana tena, katika kila timu unakuta kuna wachezaji 28, 30. Lakini kuambia wachezaji wakubwa kuwahi kutokea wenye majina makubwa utanitajia nani? Utaacha kumtaja mtu kama Pele, utaacha kumtaja mtu kama Maradona, utaacha kumtaja mtu kama Cristiano Ronaldo, utaacha kumtaja mtu kama kina Lionel Messi. Lakini wachezaji ambao wamechukua labda Ballon d'Or, kina Kaka, kina Ronaldo Lima, kina Haaland wapo, kina Mbappe. Lakini kufika level ya wale washikaji ni pagumu sana. Kufika level ya mtu kama Ronaldo, Cristiano, kufika mtu kama Messi, Maradona, Pele, labda wanaokuja kidogo ambao walikaribia watu kama kina Zinedine Zizou Zidane, unaelewa eh? Wale walifika level wakakaribia karibia pale kwenye kurani, yaani kuwa na jina kubwa la mwanasoka duniani walifikia pale, lakini still bado hatuwezi kuwa underfear. Still wana majina makubwa, wametrendi, wana majina makubwa, ila hawezi kufikia level fulani. You understand? Even kwenye mziki ni vile vile. Mimi najua watu wengi comment nyingi zitakuwa sana kwa mtu kama Alikiba. Of course, yani Alikiba amefanya mziki huu na hisi ndo msanii ambaye kakaa kwenye game muda mrefu zaidi. Ana miaka 20, 20 na kitu. Ukija kunitajia msanii mwenye hiyo miaka yuko kwenye game na anafanya wonders kama anavyofanya yeye, sijui ni nani. Unakuta hamna. Lakini kwenye kufika top kurani game nahisi imekuwa changamoto kubwa sana. Sio, yani just tuongee tu, sio kwa ubaya, sio kwa kuhate, sio kwa nini. Yes, tunazungumza uhalisia ulivyo. Hatuzungumzi kwa ubaya kwamba labda Alikiba hatumpendi, labda mtu fulani labda hatupendi. Hapana. Kuna wasanii ambao walishia kufikia level wakawa na nguvu kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hao ndo tunawataja ambao wamerun game. Ila kuna wasanii ambao wamehiti kufika level ya kutaka kuirani game ya muziki, lakini hawajafika kule. Kwa hiyo kuna wasanii wa vile, lakini kuna wasanii wamehiti kawaida tu. Ila kuna wasanii ambao wamerun game, na hao huwaga ni wachache, sio wengi ambao ndio maana nimekutajia majina ya wachezaji fulani, majina makubwa zaidi kuwahi kutokea kwa wanasoka. Yaani majina makubwa zaidi kuwahi kutokea kwa wanasoka. Kwa research ambayo ilikuwa imefanyika, mchezaji kama Messi na Ronaldo, sasa Cristiano Ronaldo, katika kila mtu, katika kila watu watano ambao watajiunga na social media, mfano nitolee Instagram, katika watu watano ambao watajiunga na Instagram, wanne lazima wamfollow Cristiano Ronaldo. Katika watu watano, aiza watamfollow, aiza watamsearch. Unaona ukubwa huo ambao tunautaja? Yaani mtu ana jina kubwa, mtu maarufu zaidi, yani mtu ambaye ana jina kubwa zaidi kwa wanasoka. Ndio ukija kwenye mziki wetu sasa, katika watu watano ambao watafungua akaunti za Instagram, watu watatu watamfollow Biggie au kumsearch. Watu watatu, wale wawili watagawana watu, ila watu watatu katika watu watano, watatu watamfollow. Huo ndio ukubwa. Yaani mtu yote atakayejiunga na social media leo, msanii wa kwanza kumsearch ni Biggie. Kwa hiyo ni msanii ambaye amefikia level ya kuwa mkubwa sana kwa sasa hivi, hasa hasa kipindi hiki cha social media. Labda wangekuwepo kipindi cha social media kina Baisa, na tuwapongeze sana wasanii wakongwe kwa sababu hakukuwa na hizi social media, lakini walikuwa wanahiti, wanajulikana kila kona. Yaani ukienda hata vijijini hakuna social media, lakini watu wanamjua Mr Blue, watu wanamjua Juma Nature, watu wanamjua Mr Nice, lakini hawana hata social media. Imagine kipindi hicho kingekuwa ni kipindi hiki cha sasa hivi, ingekuwaje? Ingekuwaje? Na maana kungekuwa na balaa kubwa sana. Kwa hiyo huenda baada ya miaka kadhaa atakuja kutokea msanii mwingine ambaye atakuwa na ukubwa, mwenye uwezo, mwenye kipawa cha kurani game ya muziki wa Bongo Flava. Atatokea tu. Atatokea msanii atakuja kuirani hii game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini Mwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kurani hii game. Yaani ilifika hatua yeye ndo anaamua muziki afanyeje. Anaweza akahamia kwenye singeli, wasanii wote wakahama kwenye singeli. Anaweza akahamia kwenye mapiano, wasanii wote wakahamia kwenye mapiano. Anaweza akafanya kitu fulani, wasanii wengi wakafuata kule. Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa Alikiba na talent kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba Alikiba alirudi kwenye game baada ya kuanza kupambanishwa na Biggie. Kuna muda Alikiba aliacha muziki kama mwaka, naelewa, ila baada ya kuanza kupambanishwa na Biggie alirudi kwenye game tena. Naomba mniwe radhi, lakini ndio ukweli.
Siongei kwa kuhate, kwa kumchukia mtu, lazima tuongee ukweli. Alirudi kwenye game baada ya kuanza kupambanishwa na Biggie, na ndio maana mpaka leo Alikiba hajawahi kuwa juu ya Biggie, haijawahi kutokea. Alikiba ni mwanangu, Biggie ni mwanangu, wote lazima tuzungumze ukweli. Hatu hate, sio kwa kuchukia, ila tunaongea tu ukweli. Kwa hiyo Alikiba sio kwamba ni msanii mdogo, ni msanii mkubwa sana na amepitia changamoto nyingi sana kubwa, kupambanishwa na wasanii wengi sana, akina Malo, akina Zedianto, akina nani, katusua kote kule, mpaka anakuja kupambanishwa na madogo wa sasa hivi hawa. Ujue kwamba mzee ana kitu kikubwa sana, ila level ya kurani game nahisi ni challenge kubwa ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo anaweza akaja msanii mwingine akaja karani game na maisha mengine yanaendelea. Mimi Mando, Pablo Escobar. Of course leo tumeleta mjadala huo kwa wadau. Tunazungumza mziki tu, tuongee tu ukweli kwenye mziki. Unahisi nani anaingia kwenye orodha hiyo? Alishawahi kuirani hii game ya mziki wa Bongo Flava. Sio tu kuhiti. Wasanii kwenye kuhiti wamehiti wengi sana. Nazungumzia mbaya ameshawahi kurani game ya mziki wa Bongo Flava, kuiendesha, kuiweka hapa, kuicontrol, kufanya anavyotaka yeye. Komenti zenu zitanifanya tuendelee na mada hii siku ya Jumatatu, au sio? Mimi ni Mando, nyuma ya kamera ni Samiri, tukutane siku ya Jumatatu.